Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Katika siku za karibuni tumeweza kumshuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club inayofanya poa katika Ligi Kuu Tanzania Bara anayefahamika kwa jina la Haji Sunday Manara ameweza kuingia katika ugomvi mzito na mtendaji mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi anayefahamika kwa jina la Barbara Gonzalez. Chanzo cha ugomvi huu ni Haji Sunday Manara aliweza kuvujisha baadhi ya audio zikimwonyesha akiwa ananungunika sana kwamba mwanamama Barbara Gonzalez anamfuatilia sana katika masuala yake ya utendaji kazi wake ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na taarifa ambazo tumeweza kuzipata kwa sasa ni kwamba Haji Sunday Manara ameweza kusimamishwa na uongozi wa Simba Sports Club mpaka pale hatima yake itakapojulikana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Bila kusahau na Haji Sunday Manara tumeweza kuona ameweza kutoa maneno mazito ya kusema kwamba ataondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na tunaona msimu ujao ameweza kutangaza kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club na ataendelea na majukumu yake mengine, lakini pia yeye ni mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club na Simba ametoka nayo mbali sana. Ukiangalia presi zake Manara ni mmoja wa wasemaji ambao wana maneno mazuri sana na matamu sana ndani ya usemaji wake. Lakini siku ya leo tumeweza kumshuhudia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Mo Dewji. Siku ya leo aliweza kuandaa mkutano kidogo mbele ya waandishi wa habari kwenye hafla ya mazungumzo kati yake na vijana wa vyuo ambao anawasomesha kupitia Modewji Foundation. Kupitia kwa Mo siku ya leo ameweza kuongelea sakata linalomkabili Haji Sunday Manara pamoja na mtendaji mkuu wake Barbara Gonzalez. Unavyoambiwa Mo ameweza kusema hivi. Kwanza ameweza kusema kwamba katika wiki 2 zijazo ataandaa mkutano na waandishi wa habari kuelezea changamoto zote zile ambazo zinaikabili klabu ya soka ya Simba kwa sasa, bila kusahau ugomvi wa Manara na Barbara Gonzalez. Ngoja tunukuu maneno ambayo ameyasema Mo siku ya leo katika mkutano wake na waandishi wa habari, ambapo ameweza kusema hivi: Nitafanya mkutano wiki 2 zijazo na nitaeleza yote kuhusu Simba na utendaji wake. Akaendelea kusema kwamba mpira sio ugomvi, akimaanisha kwamba ugomvi unaoendelea kati ya Manara na Barbara Gonzalez hautakiwi kuwepo kwa sababu mpira ni kitu ambacho kinaunganisha watu na kuleta amani. Tunaona watu wengi wanajuana kupitia michezo, kwa nini Barbara na Manara wagombane? Kwa hiyo mwekezaji Mo Dewji anasema mpira si ugomvi. Kisha akasema hivi: ninachoomba kwa sasa ni tuombee tu na kumtanguliza Mungu mbele, lakini mimi nitafanya mkutano. Maneno hayo amesema Mo Dewji. Kwa hiyo kwa sasa wana Simba wanahitaji maombi katika kipindi hiki kigumu ambacho wanapitia, kwa sababu ukiangalia Simba wanaelekea katika mchezo wa fainali wa kombe lile la Azam Federation Cup dhidi ya mahasimu wao Yanga Sports Club. Kwa hiyo mwekezaji Mo Dewji anaomba maombi, Simba iombewe, kwa sababu ukiangalia kwa sasa kumekuwa na sitofahamu baina ya Manara na mtendaji mkuu wake anayefahamika kwa jina la Barbara Gonzalez. Lakini haikuishia hapo, tumeweza kumshuhudia Crescentus Magori, mshauri wa mtendaji mkuu wa Simba Mo Dewji. Yani Magori huyu ni mshauri wa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Mo Dewji, naye kwa upande wake ameweza kuzungumzia sakata hili la Manara. Magori amesema hivi: ukiwa mwana Simba ukaona jambo lolote lile la timu pinzani wako upande huo au walishabikia, basi jua hilo jambo ndio alifai kwa maslahi ya Simba. Mwana Simba, usiingie kwenye mtego wa kuharibu taswira ya timu yako pendwa ya Simba bila kujua. Tuendelee kuwa wavumilivu, yatakwisha. Ni maneno mazito kutoka kwa Magori, ambapo huyu ni mtendaji mkuu, mshauri wa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Bwana Mo Dewji. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kwa sasa kinachosubiriwa ni hiyo press ya wiki 2 ambayo mwekezaji Mo Dewji ataweza kuiweka. Ninaamini mambo mengi yatakwenda kuzungumzia, hususan masuala ya usajili, bila kusahau atazungumzia sakata la mwanamama Barbara pamoja na Haji Sunday Manara. Hebu dondosha maoni yako, una nini cha kumwambia Haji Sunday Manara baada ya kumlaumu sana Barbara Gonzalez? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.